Na wageni wengine wamepata.
Kama vile mnajua, wazee wetu wa mtaa wanafanya kazi gumu sana na ya muhimu sana katika kuweka hali ya usalama katika eneo letu la sub county ya Likoni. Likoni inakuwa inamulikwa sana kwa sababu ya mambo ya zamani, sio sahihi. So kitu kidogo ikitokea Likoni inawekwa katika ramani. Lakini kusema ukweli, hawa wazee wa mitaa wametusaidia kazi, tukifanya kazi na vitengo vingine na kama wazee ya peace na wale wahusika wote, tumeshikana pamoja, tunafanya kama timu. Tumejaribu kuweka usalama katika hali mzuri sana. Tunaenda katika kwa muda wa mwezi mbili bila kupata vile visa kubwa kubwa tulikuwa tunapata hapo mbeleni. So tunashukuru na tunasema tutaendelea namna hiyo. Tunapoelekea katika mwisho wa mwaka, tunajua katika hizi shamra shamra kuna maumivu na kuna wengine wanataka kuvuna ambapo hawajapanda. So tumeweka mikakati na timu yetu ya security, tuko na vitengo ambavyo vinafanya kazi vyao vile inatakikana. Alika wageni wote wakuje Likoni kwanza wajionee katika ile hali tuko. Sisi tuko hali ya kusherehekea na kukaa kwa amani. Hatujasikia neno lolote, wageni wamekunja, wametutembelea, wamefurahia katika bandari zetu Shelly Beach na pahali nyingine, na kuna maeneo mingi ya kustarehe. Wale wangetaka hata kuja na kuwekeza katika Likoni, usalama ni shwari sana. Tumeweka vitengo vyetu katika hali ya usalama ya tahadhari kwamba mtu yote ambaye atajaribu basi sheria itachukua mkono na atapelekwa kotini.
Tutahakikisha kuko na usimamizi wa kueleweka. Mwananchi akija pale anajua anakuja mahali ambapo yuko salama. Kuko na watu ambao watakuwa wanaangalia kuhusu mambo ya safety ndani ya maji na pia safety ya wananchi kuto kuvamiwa ama kuibiwa vitu vyao ama kufanya mambo machafu machafu ambayo yanafanyika wakati huu. Kwa hivyo tunawakaribisha Mombasa, katika pwani yetu, katika Lake Victoria, kwa sababu mamlaka ya bahari iko paka Lake Victoria, Lake Turkana iko Kenya nzima. Kwa hivyo pwani yetu iko salama. Lake Victoria, ziwa la Lake Victoria iko salama. Tunawaomba waje kujivinjari ndani ya mji wa Mombasa, lakini wafuate kanuni na sheria za kujivinjari katika beach na fukwe zetu. Naam.
Wazee wa mitaa wamekusanyika kwa sababu walipata mafunzo, manake kabla hujakuwa mzee wa mtaa mpaka ujue mzee wa mtaa anafanya nini. Kwa hivyo walifundishwa na leo ilikuwa ni siku yao wanasherehekea. Wameniambia wanafunga mwaka, alafu pia kutathmini hali halisi ya Likoni vile ilivyo. Na mpaka sasa hivi tumeketi tukaongea na tunajua Likoni iko huru kwa mgeni yoyote kuja kututembelea. Tunakaribisha wageni wote waje, Likoni iko safe, si hotspot tena. Tulikataa na sasa hivi Likoni tuko peace.
Tumeanzisha mwendo huu wa wazee wa mitaa, tukaanza training, na baada ya training tumeanza kukusanya wazee, tukaanzisha welfare, na welfare yetu sahii iko na members 35 out of 55 village elder in Timbwani. Hao wazee 35 ndio tunaendelea nao. Tulifanya fundraising ikatuboost kidogo, lakini yale yetu tunayotaka twaiomba serikali kuu na serikali ya gatuzi la Mombasa na pia MP kutusaidia. Tuna focus ya kununua nyumba rental house ambao ni takriban 2.5 million. Pia tuna hamu ya kupata gari ambayo ina takriban 5 million. Tukiwezeshwa na vitengo vyote hivyo tutaweza kufikia malengo yetu.